Vile mi hustle every day, kutoka Monday to Saturday. Yeah, hey. Leo nimepata pay. Hey, nasikia kuenda so far away, so far holiday, twende kwa holiday, holiday, holiday.
Yeah, so after kutoka Nyali yani tukapata ji apartment ndani ya Mtwapa, yani skyline inakaa hivi, au sio?
So hiyo ni sundown ya Mtwapa. Tumefika poa saizi. Tumefika poa, tumecheck in kwa apartment. Wacha ni wa take through mcheki venye kuko yani. Hapa nje kuna mahali pa kukaa. Ukicheki hiyo view ya Mtwapa. Alafu kina Mash ndo hawa. So tukikuja hivi, Mash ndo huyo. Mash, salimia watu. Amechoka. Tindi ndo huyo hapa. Mambo Tindi. Amechoka. Alafu Malfuloi ndo ule. Cha tuende huku, nasikia tu kwa corridor dada. Kija hapa ni corridor. Mani ndo yule, Mani. Alafu huku ndo jikoni sasa. Vyombo ndo hizo. Haya. Tukienda hivi ndo huyo Mani. Kama hivi kwa corridor. Huku ndo room yetu. Hapa ndo penye tutakuwa tunalala. Na baby ndo huyo anatoa mizigo. Baby niambie.
Poa.
So umepangaje leo?
Nani mimi? I just feel like holding you tight
Just holding yani.
and kissing you deep.
Just kissing deep yani.
And such.
Hello. Cha tuende hizi room zingine. Si ndio tunaenda? Ngoja naja nikuulize. Hii ni room ya Ivy. Since yuko peke yake. Itakuwa room ya Ivy. Alafu huku kwani ni washing machine ni? Huku ni room ya kina Mash. Naona tayari washaeka betri ya drone wana charge. So ndo hivyo. Sha check in, wacha tuone vile kutakuwa yani. Lakini nakuta poa tu pashawa. Sasa baby, kumbe huku nyuma pia wana balcony.
Yeah, so sitting room ilikuwa hivi, watoto wametulia yani wameremwa kishenzi yani wanasikia njaa yani. Kaambia bana msimind bana, nataka kuwapiga bonge la fomu. Ushaona? Tukashuka hapo Mtwapa town yani tukitafuta uswazi yani tule yani, ushaona?
Watu wa holiday imewachokesha.
Wale maniga wametolewa timing hata nikawa wajielewi waende wapi.
Wadai wako juu ya round.
Yani Mtwapa feel so nice yani. Hapo kuna miji uba, miji little yani miji kabi imesimama, ushaona eh? Tukitembea tembea hivi tukicheki mahali fresh yani Mtwapa kumetulia yani hewa yani ya Mtwapa yani inanuka nyama choma kidogo anusa mandazi mandazi. Tukafika hapa Swahili Dishes tukanawa kidogo kusanitize mikono, ushaona? Hapo tukatembea mdogo mdogo, hapa ni Swahili Dishes, kabidi tumokre ndani, au sio? Tumokre yani.
Mtwapa luxury apartment.
After hapo sasa da tushafika kwa apartment yani.
Umekuta kio baby? Mtu hata sigari, mtu wa boda anaweza kuja hapa. Mashika hivi na shoot. Songa nyuma, songa nyuma.
Hiyo hapo ikabidi nifungue buti ya gari ndo nitoe mikoba yani nitoe mizigo yani, kuleni ngoma kidogo yani nikitoa mikoba. Mikoba.
Mama funganya leo ni safari, oga raka raka tunakwenda mbali. Nina mshahara leo hatulali, tunaenda kumuona simba mkali. Wacha kuzubaa, wacha maswali, tutapanda ndege hatupandi meli. Tafadhali usiseme hukubali, tunakwenda sote ni si feel so lonely. Mama watoto je ushakubali?
Haya, haya, haya.
Joseph tunakwenda mbali. Vile mi hustle every day, Saturday, yeah, leo nimepata pay, leo nimepata si ya kuenda so far away, so far holiday, twende kwa holiday, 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 kwa holiday, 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 holiday.
E bana we, e bana we, nikachukua jibagi langu hapo, kalibwaga chini, nkalivuta yani ile design yani ya maniga ni Mayahoo boys yani, ushaona? Wakifika pale airport yani, ushaona? Sasa hapa ndani ya Mtwapa hizi apartments ziko fresh, security yani kwenye parking fresh, maanake kuna jigate. Ushaona, ukishaingia kwenye gate wa register pale uenda floor gani? Kama ni GBNB hapo. Yani nataka nionyeshe miji form yote, yani miji form ya BNB. Manake ile GBNB ni 3 bedroom hapo Masha amechukua kamera tu ya jidai hapo ya jifili yani, ushaona. So Tindi akaja pale akanisaidia kuvuta. Hasa hapa ndo kulikuwa na gazab. Gazab. Yani nikisema gazab yani gazab. So nilivyoambia hapa security iko fresh, ona bike za watoto ziko hapo chini ya ngazi, hamna majizi yani, hamna wezi kabisa. Kachukua ji suitcase hapo nkalibeba nkapanda ngazi yani na fomu letu la kukuru kakara. Wife ashaanza kupumua mapema. Wajua kule hotelini amepiga jibiri, alafu akateremsha na juice yani ya ukwaju, tungekuwa Ukunda yani wasema ukwaju. Tukapanda hapo stairs yani haikuwa first floor lakini ilikuwa second floor yani, so lazima upumue. Kafika nikafungua hapo jimlango na ji suitcase yani hapa ndo ina mambo yote ndani yani mijinguo. Wajua vile tulifika kwanza tulisema tu check in kwanza, security check, tuone kama kuko fresh mizigo ikiwa ndani ya gari, alafu after kuclear kila kitu ko fresh ndo tukafika hapo. Kachukua ji suitcase langu hapo nkalivuta, alafu hii kibi uzuri wake ni fully wifi, ushaona, alafu maji fresh. Kavuta ji suitcase hapo, kuna ili ji corridor pia ji ironing hapo, alafu na kitokeni yani, ushaona. Amba mtokeni. Nikaja paka kwenye room yetu hapo, walijua ni wakaeka pink yani kumaanisha yani leo ni mada kesi yani, ushaona. Amba refresh, ushaona. Kafika kwenye room pale kabidi nitoe mizigo. Kusema kutoa mizigo ni simu, mablingi blingi yani lazima iyavue. Au sio? Na cheni. Masha karegesha hapo kamera manake sasa ni adults room yani. So the next morning hapo Morgan amka nikasema acha nipige tei ndani ya Mtwapa.
Yeah, yeah, na na na. Yeah. Brief House Evolution. Vile mi huwa soul every day. Kutoka Monday to Saturday. Yeah. Leo nimepata pay. Hey, nasikia kuenda so far away, so far holiday, twende kwa holiday, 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 holiday.
Mini mash. Mini mash mashavu. Mini mash. Mash masha. Mini mash. Mini mash mashavu. Ah. Jamii. Ah, jamii ndo nani? Jamii ndo ah. Ehe. Bash.
Jamani.
Toka Monday to Saturday, yeah. Leo nimepata pay, leo nimepata si ya kuenda so far away.
Hiyo ndo Mtwapa. Mtwapa City sasa tuko ready kuondoka.
So waona ili jinyumba yani ni full wifi yani kumaanisha full Netflix.
Ndo main.
Alafu mani ndo akakuja amepiga mablingi blingi yani mtoto wa ugua uji kweli yani, ushaona?
Amebeba cheni zake.
Ashajivalisha hapo bado yuko tayari anajitayarisha for the next destination. Waona? Shamada hapo ndani ya Mtwapa yani, hapa sopsopu kweli yani. Security fresh, maji yako full time, alafu building lenyewe limekaa hivi, building yani imekaa hivi, security iko poa, wifi iko fresh, maji 24/7, parking iko nzuri hapo kwa kivuli, hakuna jua kuchoma gari. Kapakia hapo mizigo yani kiredi scorpion yani.
Tindi hapo yajifili yani, hawa watoto wakija wazee hawa nitese hawa yani, hawa hawezi bwana, buda na watreat fresh au sio? Kapaki mizigo hapo kwenye buti yani tayari kwenda next destination. Hapo nishapiga kivesti changu na kubazi, manake Mombasa ya this round yani fully joto. Wacha toke Mtwapa tupeleke jisweka lingine sasa. Wife akajipiga ndani ya gari, kukuru kakara sisi hao, au sio?
Holiday, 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 holiday. This is a great holiday, the kids jump and play. No more rainy days, let's welcome the sunny day.
Yani after kung'oa mnyama hapo shafika Shanzu, jilocation liko hivi. Yani kando ya bahari, ushaona? Family ikashuka tayari, twende tukacheki yani.
So hapa ndo kunaitwa Lamera. Tuna check in Lamera yani. Ona vile Masha ameparara. Lakini tunaenda na ile.
Sasa
Si lazima tu check in na katikati, twende na form baby.
Yani nawaambia hapa The Kipandes yani ni full freestyle yani. Hamna script, hamna nini. Sasa hapa tukasema acha kwanza tu survey kila mahali tukifika lazima tupige security check. Alafu ona ni jivila lenyewe liko kando ya bahari yani. Upepo yani kichize yani. Da! Alafu sweka penye pasafi pananuka kama kijidetol hivi kwa chini yani. Kama hizi sakafu zimepanguswa na Dettol yani. Kina wife ndo hao wametoka nje ya kutoka si entrance huku ni side ya baharini yani, nishapiga security check kila kitu mufti. Kila kitu welowelo yani. Kila kitu yani guda guda yani. Kama kawaida simple simple boy. Sasa tukaingia upande mwingine wa kwenda upande wa villas yani, tukacheki kuko vipi. Kuko vidze yani, amba mvidze.
So tuko na kikosi cha wendazimu. Nikikuwa na mwendazimu mkubwa Mash Malivumbi.
Wewe ndo wa kwanza.
Mimi. Wewe basi ni rafiki ya anaitwaje?
Yani unajua kwa vita lazima masoja wawe mbele, mimi na Mash, Mama's boy Tindi na mamake, alafu nyuma first born na last born yani wanatembea pamoja yani.
Yes. Eh? Twende. Huko chini. Ndo anaitwa Malifloy na Pupate.
Yani hawa watoto wananishangaza yani wamechoka for holiday yani. Hapa kila mtu ashabeba mizigo yake tuenda kwenye room.
Ah, come baba. Come bebe. Dada amebeba nani? Nani? Mwambie Trevor ache hiyo kelele nyingi.
Sasa ono uzuri security check yani ili jisweka kwanza, tukasema wacha tusitumie lift kwanza. Tupande kwa ngazi kwanza tuangalie yani kuna kaaje yani. Unajua iza panda na lift kumbe hapa katikati fully lawama. After hapo tukasema acha tushuke side ya beach, side ya ufuoni. Ni hapo hapo villa iko huku, huku side ya ufuoni. Tukasema kwanza twende huku baharini tukachili kidogo kando ya pool, manake room ilikuwa tumekaeka ki air fresh na kidogo kijiudi. Room inuke vizuri, so tukasema fresh yake ni twende huko. Alafu cheki pool ilivyo yani. Fully blue, yani akupa morali tu ya kuruka chomo.
The Malifloy.
Yani mwanangu jisweka from outside la hivi. Mavila tu hapo yani kila mtu na apartment lake yani. So tukaja huku upande wa swimming pool kidogo tuvute kijiupepo cha bahari yani wajua.
Kama jogoo kama vipi, zima simu, nipe attention na smile lady una create attraction, haina noma juu.
Hii Kenya mazee, yani sijui nisemeje, ni Kenya.
Huku sasa ni Northern Coast. Mambo ya Diani tulishamaliza.
Hapo ukitaka kuweza tu na hii yani ukuwe na 70 million yani, ama namna gani wewe?
Ah, bana. Wewe ukiwa tu na 100,000 unajibamba hii Kenya kia nani.
Leta leta. Walai.
Utajibamba kwingi vila, yani utajibamba.
Walai.
100K uko sawa.
Da. Iko shwari.
Hivi hapo ametulia yani yuapunga upepo wa bahari yani. Alafu hii siku ilikuwa a very windy day yani, ukicheki minazi inavo fly tag yani. Yani minazi na fly tag kichizi yani. Sasa kulikuwa na upepo mwingi, nikamwambia family bana, hebu twendeni ndani. Unaona vile blouse yani ya wife inavyo fly tag yani. Yani nikisema ku fly tag yani kiduchi yani kumaanisha yani na fly yani. Kasema fresh, wacha turege kwenye room nikawapigishe tour kidogo. Lakini place yenyewe haionaje? Pool iko hapa, Yani waswimu ukicheki maji ya chumvi yani. Aisee mwanangu, hii Kenya ni nzuri oya. Alafu hizi holidays siwatisha, ni si za bei ghali. Bei moja sopsopo, bei moja cheap yani kwa mkulima wa kawaida. So huku ukitoka kuna hichi kijibridge tu hapa cha kuongeza utamu fulani yani, ushaona? Yani ukienda kule side ya chini kuna hii bridge. Wasee wale kutaka ma music videos hapa, ma photo shoot, waweza kuja hapa fresh. Alafu wajua hapa mahali pia waweza host mapati kichizi yani. Maana kuna jihall la mabashi yani. Alafu kuna outside toilets yani.
Hii pool ndo poa vibaya yani.
Nice.
Hebu niambie ni Slay Queen unasemaje na maisha?
Ah, maisha yani hii holiday yani imenimaliza nguvu yani.
Yani everything's Gucci yani.
Gucci. Ah.
Wanasema round hii yani umetosheka.
Yani nimeswim.
Tuendelee ama tusiendelee?
Ah, lazima tumalize Watamu na Malindi babe.
Alafu tuendelee, hiyo ni kumaanisha yani mpaka ile ya jana.
So after kutoka kule nje tukaja fresh hapa kuna lift sasa. Acha tuende na lift tuoneshe the second option ya kwenda floors za juu. Kama miguu inakuuma umechoka kidogo, unaona umepiga mazoezi ma squat. Miguu inakuuma wewe unapanda lift tu. Kuingia kwa ile lift, mani alikuwa hapendi lift kabisa. Hajazoea.
This is the lift.
Tuko kwa lift. Upe itapendi lift. Bube.
Unaitwa 3 ndani ya Lamera.
Ndani ya Saudi B.
Saudi B.
So acha niwapigishe tour from balcony sasa. Hapa ni juu kwenye kiji balcony hivi yani, penye unaweza tuliza tu kicheki bahari kawe ni mtu wa kuchana mogox yani. So ukiingia hivyo ingia kwenye living room, bonge la spacious living room au sio? Waliona eh? So from nje kuna hichi kimlango, ingia hapa ni living room yani, ama sitting room yani. Very spacious, very cool yani, bright sunlight yani. Alafu kuna kiji dining area hapo. Very very nice yani. Alafu kuna jikoni iko so demure yani, ushaona? Alafu kuna stairs sasa za kwenda juu kwa ndani, lakini hapo ndani ya room kuna ma artwork fresh, ma painting. Alafu ukija hii ndo master bedroom yani, waiona vipi master bedroom yani, una view the sea yani, umelala ukicheki ocean tu, ukikula breeze. Alafu iko na washroom na ji bathtub. Alafu hapo kuna ji toilet from nje waona hivi, mimi niko kule juu, waona eh? Alafu sasa hapo ni bedroom 2 ya watoto yani, ni 3 bedroom inaweza host watu wengi kichizi yani. So hapo iko na washroom yake yani, zote ni all en suite yani. Alafu safi, fresh air, ukisikiza upepo wa bahari yani. Ah, jamani, hii Kenya bana chana na. Alafu hiki choo yani fully soap soap yani cha room 3 yani. Unaona kuna jishawa pale paka lile la jishawa la kijit amba nkijit. Same bedroom ingine sasa hapa watoto wamekuli tu, tunataka kupanga kila mtu kwake kwake, kila mtu alale kwake hapo. Wanajitayarisha yani. Yaani umelala na kule nje kuna kibalkoni ukicheki bahari yani. Unaona eh? Mwanangu, hizi holidays za pesa nyingi yani, pesa kidogo tu at least utembe mahali penye hujai kwenda. Walai, Shanzu ni the bomb. Sasa kesho.
Holiday. This is a grip holiday, the kids jump and play. No more rainy days, let's welcome the sunny day. Look at the beach boy, the roof.